Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, mwambie Sheikh Hamza ashe leo ni tafsiri mimi mwenyewe na yeye ni mwalimu wangu kwa Kiswahili, kama atakosea baadaye atanirekebisha pembeni, sio mbele yenu. Manake na mimi nataka nichukue mazoezi lugha ya Kiswahili, na Sheikh Awad yupo hapa na yeye anaandika point. Manake siku moja nitakusema sipendi uzushi, nimesema ushuzi. Umeona balaa hatari. Unwani khutba ndugu zanguni ilikuwa aduwan lakum fahdharuhum, hao adui zenu kaeni naye tahadhari. Hii inakusudia, unafikiri wao leo watu wengi maana unwani unafikiri tunakusudia Wayahudi. Hao ni ambayo tunaishi naye, wake zetu na watoto wetu. Mungu anasema ni adui yenu, kaeni naye kwa tahadhari. Kwani Mungu atamhadhari sisi? Na yeye akasema tuoe tuzae, sio yeye akasema. Sasa hii lazima tusikilize vizuri. Mungu katika sura Taghabun anasema, ya watu wameamini, hakika wake zenu na watoto wenu na adui kwenu, kaeni naye kwa tahadhari. Sasa wa intafu, na kama utamsamehe, afu maana yake mtu amfanya kosa sivi, watasfahu, utafungua beji mpya, wataghfiru, na dhambi yote amekufanya watoto wako msamehe. Yale Mungu anasema mtoto wako wake zenu ni adui kwenu, lakini kama utamsamehe wote hao ni nzuri kwenu, kwako wewe mwanaume, na Mungu Ghafur Rahim, na Mungu mwenye kusamehe watu na mwenye huruma. Sasa aya hii ina sababu nuzul. Yuko sahaba wamesilimu Makka, wakati Allah ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasahaba afanyeje? Lazima waende hijra. Makka haifai tena, wasahaba wanateseka, kafiri wanamtesa, tunajua sira. Sasa amri ya Allah na mtume manake lazima wewe usikie vizuri. Sasa huyu katika mmoja wao anataka kuondoka na hijra, kina mama na watoto wamemshika, usiondoke, usiondoke, umelia, hata kuondoka, takiwa ondoke, tekeleza amri ya Mungu na mtume. Lakini hao wamemzunguka watoto na mke amelia, usiondoke, usiache sisi, kabaki. Huyu kafanya kosa, hajafanya, kafanya kosa, kama asi nini, hajatekeleza amri ya Allah na amri ya mtume. Baada ya muda huyu jamaa akaja Madina, kaona wasahaba wamesoma dini, wamepata kitu, yeye bado yuko maupe. Sasa aya imeshuka kwa ajili huyu mtu. Watu mmeamini, wake zenu na watoto wenu ni adui kwenu, kaeni naye kwa makini, kwa tahadhari. Lakini sasa huyu jamaa baada ya kusikia hivi amekosa khairi mengi, hata kumaadhibu watoto na kila mama. Mungu anasema msamehe, ni hao dhaifu, ni hii. Kisha Mungu anasema hakika watoto wenu na mali yenu ni fitna kwenu. Mtoto na mali fitna kwenu. Sio malaika aya. Sasa ndugu mke wako, watoto wako watakuwa fitna kwako wakati gani? Na Mungu anakuambia tahadhari nao, kama wanakuzuia khairi, kama huyu sahaba amemzuia khairi, hatekeleza amri ya Allah na mtume na akakosa mambo mengi sana khairi. Sasa watoto kama wanakuzuia na mke wako mambo ya khairi, utakumsaidia ndugu zako, wewe watoto wako utamwachia nini? Hatuna mustakbal, hatuna future. Mambo khairi nakuzuia. Maana Mtume katika hadithi anasema usioe isipokuwa mwanamke anaogopa siku kiyama. Sio mwanamke sifa yake yote yuko duniani. Yeye anatafuta nguo ambayo si watu kila mama anazaa wanavaa, anatafuta simu, kila anaenda harusi, mimi nitaka hivi, nitaka hivi. Lakini mwanamke khairi anakuambia toa, mpe sadaka wa ndugu zako, toa sadaka, msaidie watu. Sasa huyu itakuwa adui kwako kama anakuzuia mambo khairi. Sio malaika bwana. Wengine anatumia njia, hatuna kitu, hatuna kiwanja. Sawa, kiwanja kama Mungu na nyumba Mungu atapanga tabata, lakini mambo khairi hasimami. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith Tirmidhi, wamemuuliza Ibn Abbas sababu aya nini, kataja ambayo mtu atakufanya hijra Amemzuia mke wake na watoto wake, amebaki. Sababu nuzul aya ni hii. Mtume katika hadithi anasema mtoto ni anakufundisha, anakusababisha uwe ubahili na uwe mwoga na uwe uhuzunike. Riwaya nyingine, mtoto mabkhara, mtoto wako kila atakutoa mambo kheri, wanaangalia watoto, utakuwa bakhili kwa mambo kheri. Msikiti watu wanachanganya kitu, wewe toa hela, shetani akuletea aya ama hadithi, kama fanya khair alaqrabuna aula bil ma'ruf, watu wa karibu ni bora kuliko mambo hii. Wengine watoto wako anakuzia mambo ya khairi, mambo ya sadaka kwako kwa ajili watoto. Na vile vile Mtume anasema maji bwana, mtu anaogopa kufanya mambo khairi. Huyu jamaa ameogopa kufanya hijra, na wewe vile vile dakiwa utoe mambo khairi, ujenge msikiti babako na mamako, dakiwa hii usipate uoga, toa watoto utapata riziki yao. Hii nataka ni mjasiri, shujaa. Sasa watoto kusababisha uwe uoga, mambo ya khairi unarudi nyuma. Mahzana na mtoto inakuhuzunisha sana. Kama mtoto anauma, wazazi wanahuzunika. Mtume anasema hivi sallallahu alayhi wasallam, watoto wanakusababisha wewe ujaze account hela kwa ajili ya watoto wako kesho, mambo khairi ufanye. Watu wengi ila marahima rabbi wanayo account hela imejaa, na yeye nguo anavaa na viatu naangalia, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naweka mustakbal sawa. Nani anamiliki mustakbal? Katika sura An-Nisa Mungu anasema kama mtu ameacha watoto wadogo anakufa na anaogopa watoto hii baadaye watateseka, future yao itakuwa vipi? Mungu kaamba mwongozo, fanyeje? Ongea na watu neno nzuri na fanya wema. Walladhina law taraku min ba'dihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqillaha waliyaqulu qawlan sadida. Ongea na watu neno nzuri na mgope kama mcha Mungu, na ongea na watu neno nzuri. Allah kama utakufa wewe, hata mtoto wako mdogo, Allah amechukua dhamana, watoto wako hawezi kupotea, watafanyikiwa tu. Watoto wanasababisha, ndugu zangu na kina mama, mara nyingine mtu afanye haramu. Unaona mtu fulani ana nyumba ghorofa mbili, wewe huna, anatembea na gari, sisi tuna gari, tunapata daladala, tunapanda bajaji kila siku. Wewe kwa hii unahangaika kuchukua riba, unachukua haramu. Amesababisha nani? Huyu kina mama na watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona Al-Hasan kabeba chukua tende atakula, tende ya sadaka ya zaka. Na Mtume Muhammad na watu wake sadaka kwao ni haramu, na sadaka ni mchafu wa watu. Khudh min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha, sadaka inasafisha kosa ya watu katika mali yao. Mtume Muhammad hawezi kula. Mtume na Ahli Bait alichukua khumus katika jihad. Sasa Mtume akamwambia kakhi kakh kakh, maana kama anasema we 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 usile hii, katupa tena tu. Mtoto kachukua tena moja tu na thamani, lakini Mtume hataki mtoto wake ale. Usiangalie udogo, angalie uharamu, asiingie mwili ya mtoto wake. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kaona tende kala, usiku hajapata usingizi, anasema dah, mimi na wasiwasi tende ile labda na sadaka kwangu mimi, especially kwa Mtume na watu wa Mtume. Hajapata usingizi, tende moja. Watu leo wanakula mamilioni ngapi, mabilioni ngapi haramu. Wanafanya kazi mwizi, hata mtu unamwambia njoo ajisaidia aingie choo, umba msaada, anaingia choo na anaona shampoo anabeba nayo, shampoo ambayo imeshatumika au sabuni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila sehemu wafundi tunalalamika, watajiri wasema wezi, kila yani kama Mtume hadithi anasema itakuwa akhir zaman katika mji tafuta nani mwaminifu. Sijui si tuangalie, yani watu wote ni mtabeli. Zama tumeisha hapo, watu hawamgobe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema itakuja zama mtu atakusanya mali tu, hajali mali halali au haramu, ataka akusanye tu. Ndugu zanguni, tumesema Kina mama na watoto ni adui zetu sisi wanaume, na Mungu anasema tukae naye tahadhari. Sasa hii ni open? Hapana. Tumesema mwanamke na watoto, sababu wewe anakuzuia mambo ya khairi, mambo nzuri, na anakusababisha wewe ufanye dhambi, ufanye maasi. Kama nimetaja hapa, chukua mkopo baba, dharura tu, anakupeleka hivi. Angalia uwezo wako na mshahara wako. Na binadamu dunia hawezi kuwa wote watu size moja, wa maskini wapo na atakuwa mpaka kiyama asimame. Lakini tajiri huyu ambaye ile amepata ameridhika naye, wangapi leo ana mabilioni hela lakini halali usiku, unalala na dawa, na wewe ushapiga dagaa yako na ugali wako jioni unalala wala huna shida. Huyu anadaiwa deni benki, wapi vurugu. Mtu atafute ridha ya Allah, riziki amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Uzanguni, watoto wetu na wake zetu ni adui yetu. Ni open hii? Sio open. Kwa nini? Hawa ambaye wanakuzuia mambo ya khairi, wao wanakuzuia mambo ya khairi, hamna shida. Sasa nasaha wangu sasa, kabla hujaoa mwanamke, sali istikhara, naomba Mungu. Mungu akupe mwanamke mcha Mungu na uzaa naye mtoto mwema. Usikimbilie tu muona mwanamke marembo, umependa wewe, unapeleka haraka mahari, mbio mbio, spidi spidi. Kwanza muombe Mungu asijalie mwanamke takumoa wewe na mtoto atazaa baadaye asiwe adui kwako. Simeelewa Kiswahili yangu? Ombe dua. Chukua mfano wa Nabii Zakaria alayhi salam, kasemaje? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mungu nipe wazazi mzuri, kizazi nzuri, watoto nzuri. Sheikh Hamza ba nirekebisha, mashallah. Na aya nyingine akasema waj'alhu rabbi radiya, nimjalie mtoto wangu wewe umradhie na watu wampende, wewe umpende na watu wampende. E Mungu nipe mtoto wewe mpende, nimjalie watu ampende kwa tabia nzuri na mcha Mungu anayo. Zakaria anaomba Mungu bado mtoto hajapata. Si vizuri? Sisi ila marahim rabbi, unaposa mwanamke usali istikhara, ushauriane na Mungu, wakati istikhara ni muhimu. Alafu hata wakati umeoa ufanye tena ndoa, dua ile husomi. Sheikh Yesu amechanganyikiwa, shauri yako. Utapata mtoto atakutoa roho, unatamani kwa nini nimezaa. Wao yuko wazazi wengine leo anajuta kwa nini amezaa watoto. Wapo hamna? Jinsi wanamtesa wazazi wao. Ni kweli ni kwa mtihani kwa baba na mama, sikatai, lakini muhimu kabla hujaposa mwanamke na kabla hujaoa naye hajakuzaa naye, omba dua hii, sali istikhara, omba dua hii. Tuchukue Nabii Ibrahim alayhi salam, sema rabbi habli min as-salihin, e Mola wangu nipe katika watoto, kizazi watoto mwema. Vile vile almu'minun, watu wa ahlu iman, katika dua zao wanasemaje? Walladhina yaqulu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, e Mungu tupe katika wake zetu kizazi na watoto. Kila tunaona watoto macho inafurahia, yani vitendo, mtoto mzuri. Sio mtoto uone anaingia nyumbani unaona kavuta bangi anakuja mlevi, hapa moyo wako unaumia. Mtoto unaona anasali, hafidh Qurani, mcha Mungu, hapa unafurahi, unamwambia dua. Tuwe Mungu tupe hidayah sisi na watoto wetu, semeni amin. Jana muttaqina imama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia Anas bin Malik radhiallahu anhu wakati anaoa, Allahumma akthir malahu, e Mungu mpe mali nyingi, wa waladahu, mpe watoto wengi, wabarik lahu fima ataitahu, na kitu yote unamba wewe Mungu mjalie baraka na khairi. Hadithi katika Bukhari. Mtume anamwambia Anas nini? Ambe kizazi na watoto nzuri na wema na mali yake mali khair na baraka. Idhan watoto sampuli hii Nzuri sio nzuri? Na yeye hawezi kuwa nzuri ndugu zangu mpaka mamake ni, manake miti embe hawezi kumzaa madafu hata siku moja. Unaweka ile embe ito nini? Mbegu ya embe, msubiri embe tu, miti meembe tu. Sasa wewe kama wewe mtoto mzuri, lazima mamake ni mzuri. Sasa mtoto aina hii na mama aina hii, hawa watoto ambaye sio fitna kwetu, ni khairi kwetu. Hii khutba yangu leo imeishia hapa. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala yakum istimi'u.